Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Ikiwa leo ni siku nyingine tena tunaungana sisi pamoja nawe kufuatilia mambo yaliyokuwa makubwa kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu, na lengo ni kupeana maalumati mbalimbali na vipi tuweze kunufaika kwa maalumati hayo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe katika yale yaliyokuwa mazuri. Hapa pembeni yangu mkono wa kulia naye Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Kama ilivyo ada, moja kwa moja nipeleke salamu kwake ili tuweze kwenda katika yale ambayo tunayokusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama namna Allah alivyotuelekeza tupeane salamu, na ndiyo utaratibu. Na muda huu nipeleke salamu kwa mwalimu wetu, shekhe wetu, doktori wetu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Wallahi, hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia bado tuko salama na tunaendelea na kupeana maalumati ya hapa na pale biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji na wapenzi wote wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwani, tayari tumekwisha peleka salamu na maamkizi ambayo Allah aliyotuelekeza kwa mwalimu wetu, shekhe wetu Sheikh Yusuf Diwan, na leo ni siku nyingine tena na nitakuwa na maswali miongoni mwa maswali muhimu baada ya jana kuona baadhi ya kina mama au wakina dada wengi wamekuwa wakisibiwa na hatari ya kupata mavimbe sehemu zao za vizazi. Na leo nitakuwa na swali mwalimu. Hili swali sijui litakuwa liko sambamba na darsa ambalo lililotangulia jana na nadhani halitakuwa mbali sana.
Sahih.
Kuna kina dada wengi wamekuwa wakipata maradhi ya kudondoka na kupoteza fahamu mara kwa mara, wakati mwingine akiwa katika wakati wa ujauzito au akiwa tu katika hali ya kuingia katika ada au wakati tu wa kawaida, anaweza akakaa baadaye akaanguka akapoteza fahamu masaa katika bila kujifahamu. Je, hili tatizo linaweza likawa linaanzia katika sehemu ya vizazi vyao au lina mfumo mwingine wa kuweza kuwa ni chanzo cha wanawake hawa kuwa wanapata maradhi ya kuanguka na kupoteza fahamu?
Sahih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, swali hili ni muhimu sana kwa sababu tumewaona baadhi ya kina dada wanapatwa na matatizo haya ya kuanguka na kuzimia zimia, na hasa baadhi ya mabinti ambao inawezekana kuanzia miaka 13, 14, 15, 16 mpaka miaka 19 mpaka 20 hapa huwa wanasibiwa sana na mashakili haya wakiwa katika shule mbalimbali au katika vyuo mbalimbali.
Naam. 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 Naam.
Hali hizi zimekuwa zikijitokeza sana. Sasa ni nini kinachosababisha? Hili ndo swali la msingi, lakini pia tutakwenda kuona alama zake, lakini pia tutakwenda kuona suluhisho la tatizo hili ni nini kwa mujibu wa wataalamu na wanavyoni wakubwa kabisa biidhnillah.
Naam. Naam. Naam.
Naam, al-akh Sheikh Hussein, Leo swali lako linakwenda kujibiwa na mwanachuoni Dr.
Naam.
Hani Mar'i katika kitabu chake hiki kinachoitwa Tibbul Badil, yani Atibbul Badil Linnisa, yani tiba mbadala inayomfaa na kumsaidia mwanamke biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Dr. Hani Mar'i, bwana mkubwa huyu katika kitabu chake hiki amekwenda katika ukurasa namba 194. Hapa ameeleza kitu kinachoitwa fi ikhtinaqi arrahimi.
Naam.
Ikhtinaqi arrahimi ni nini? Maana yake kuna baadhi ya kina dada katika vizazi vyao panatengeneza vitu vinavyoitwa bukharan fasida. Yani bukharan fasida maana yake ni mvuke uliye mbaya wenye sumu.
Naam.
Mvuke huu wenye sumu ukitengenezwa katika kizazi kiwe cha binti au cha mtu mzima, lazima kitatengeneza hatari ya kuziba katika njia za hewa ya oksijeni ambayo inatakiwa kutumwa na kwenda katika sehemu ya kizazi, na itapokuwa haiendi hewa hiyo, basi huyu mtu atapatwa na ile hali ya kuzimia zimia. Ndio Dr. Hani Mar'i akasema fi ihtinaqi arrahmi, akieleza pindi ambapo kizazi kinapokosa kupitisha hewa ya oksijeni, na hivyo huyu mwanadada akawa katika mazingira kama hayo. Akasema yakunu liirtifai bukharin summi, kunatokana na kule kupanda mvuke wenye asili ya sumu, min uruqi rahmi, katika misuli ya kizazi, lakini washarayinihi, na mishipa yake inaanza ule mvuke unapanda ila dimaghi, unakwenda katika ubongo wa huyu mwanadada. Yani kizazi kinatengeneza mvuke, lakini mvuke ule unakuwa na sumu, alafu mvuke ule unapanda kupitia katika sharayin, mishipa, na unakwenda katika dimaghi, katika ubongo wa huyu mwanadamu, wal a'sab, na katika nerves au mishipa ya fahamu, inakwenda katika mazingira kama hayo. Fayabtulu quwwatuha almuhrika, kwa hali hiyo sasa ile mvuke wenye sumu utabatilisha, utaharibu nguvu yake na utendaji wa ubongo lazima upate mashaka. Ndo pale utaona mtu sasa anapatwa na hali ile ya kuanguka na kuzimiazimia. Lakini wahuduthi hadha albukhar min arrahmi lifasadi almani, na mvuke wenye sumu unapatikanaje katika sehemu ya kizazi? Ni kwa sababu ya watu wazima ambao wamefanya tendo la ndoa, mbegu zile za kiume zinagandamana, hazitoki wala haziendi, zinabaki pale katika sehemu za kike. Sasa hii ina uwezo wa kutengeneza bukharan summi, mvuke wenye asili ya sumu, na sasa ukaanza kuanzia hapo na kutengeneza mvuke ukapanda katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu. Hii ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, au akhlatun fasidatun muhtabisatun fi uruqi rahmi liihtibasi lhaid, au kadhalika kukawa na akhlatun fasida. Tukisema akhlatun fasida, maana yake tunazungumzia kwa huyu mwanadada au mwanamama ameshafika wakati wa kuingia ada, lakini ada haipatikani, haitoki. Kwa kuwa ada hii haitoki, inakuwa muhtabisatu fi uruqi rahmi, inakuwa inajikusanya katika mishipa ya kizazi cha huyu mwanamama. Itapojikusanya pale katika mishipa ya kizazi cha huyu mwanamama, basi liihtibasi lhaid, basi kwanza ile ada yake damu anakuwa hawezi kuiona, na hapa panatengeneza bukharan summi, yani mvuke wenye asili ya sumu, unapanda kuanzia tumboni unakwenda katika dimaghi, katika ubongo wa huyu mwanadada, na utapofika pale katika ubongo wa huyu mwanadada ndo atapatwa na vitu vinavyoitwa saru, atakuwa anaanguka na anazimiazimia. Kanawaib wa aktharu urudat lishabati minan nisa, Na haya matukio yanajitokeza sana kwa mabinti, sio watu wazima wale.
Naam. Naam.
Mara nyingi sana haya yanajitokeza sana kwa mabinti, au liman la zauja laha, au kwa yule ambaye hana mume. Yani matatizo ya kuanguka na kuzimiazimia mara nyingi sana yanajitokeza sana kwa mabinti, au mara nyingi sana yanajitokeza kwa mtu ambaye hana mume.
Allahu akbar.
Wa aktharu yarud binawaibi kanawaibi sar'i, na mara nyingi sana hali hii huwa inajitokeza katika dalili kama vile kifafa vile, namna mtu unavyoweza kukiona katika mazingira kama haya. Waqad takunu nawaibu mutaqariba, lakini kuna wakati mwingine alama zake zinakaribiana, zinafanana na alama za mtu anayeanguka kifafa, yani zinafanana sana baadhi ya nyakati alama zake. Waqad takunu mutabaida, wakati mwingine alama zake zinawezekana zikawa zinapishana, ila kuna wakati mwingine mtu anakuwa na matukio haya ya karibu karibu, yani anaanguka kwa muda wa karibu karibu, na mwingine anakuwa na matukio haya ya kuanguka katika muda wa mbali.
Kabisa. Naam.
Maanake akianguka leo anakaa masiku kadhaa ndo anaanguka tena, au anakaa miezi kadhaa ndio anaanguka tena, au mawiki kadhaa. Lakini kuna mwingine yeye ni kila siku au kila wiki au kila saa, kila dakika, inategemea na ile nubati zimekuwa katika hali ya aina gani katika mazingira ya namna hii. Lakini kadhalika hapa kuna alama sasa.
Naam.
Nataka tumjuze ndugu yetu anayetufuatilia X-ray au MRA au kadhalika MRI, ili aweze kujitathmini mwenyewe.
Naam.
Huenda kwa dalili hizi labda unaweza ukapata nusura haraka ya kujinusuru biidhnillah. Alama ni nini?
Naam.
Alama ya kwanza katika hayo, waqad yarubu min dhalika min ghashi, yani kuna mtu baada ya kusibiwa na hali anaweza kuwa anazimia, lakini kadhalika wa khafqan, na kupoteza fahamu kwa muda, wa sar'u, na kuanguka, wa sakta, na kupatwa na ile sakta dimaghia. Tukisema sakta yani stroke au shoki ya ubongo katika mazingira kama haya, watashannuj, na kukakamaa, wa dhiqu nafsi, na kupumua kwa tabu au kwa shida katika mazingira kama haya. Alama ni zifuatazo: dhufu jamii albadan, yani mtu huyu utaona mwili wake unakuwa dhaifu sana, mwili mzima. Lakini wataghyiru launi albadan, na kubadilika badilika rangi ya mwili. Kuna baadhi ya nyakati unamuona mng'avu kidogo, baadhi ya nyakati anapoteza ile nuru, baadhi ya nyakati unamuona mweupe, baadhi ya nyakati anakuwa mweusi, baadhi ya nyakati anakuwa kijivu. Basi mtu anakuwa rangi zake zina change mara kwa mara katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini wal infialu min adna sabab, na kukasirika na kufanya matendo ya ajabu ajabu kwa visababu vidogo tu.
Naam.
Kimwona basi jua inawezekana huyu ana tatizo. Na ndio maana al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia kina mama kila mwezi wanakuwa wanapata ada.
Naam.
Maana yake kila mwezi mwanamke anapunguza sumu mwilini.
Naam.
Na lau kama ingekuwa mwanamke anakuwa hana fursa hiyo ya kupunguza ile sumu mwilini, maana yake mauaji kwa wanaume zao au kwa waume zao au watoto wao au jamii yao ingekuwa ni kubwa sana, kwa sababu wangekuwa ile sumu inawachagiza kufanya matukio ya ajabu ajabu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ile hali ya kupata ada ni hali ambayo inayoonyesha biidhnillah kupunguza kiwango cha sumu ambayo inadhuru katika miili yao, na wao pia wanaweza kudhuru watu wengine katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wengine. Allahu akbar. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Sheikh Yusuf Diwan, tumejua mambo makubwa kabisa ambayo huenda mimi na wewe hatukuwa nayo. Sasa tumeyapata kwa wakati huu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwani, na hii ikiwa ni X-ray, na ameeleza alama takriban chache ambazo hizo bila shaka hili la mwisho ilikuwa hatari sana. Kumbe kutoka kwa ada kila mwezi yanatoka mambo makubwa ambayo kama mtu anakuwa haingii, Allahu akbar, majumbani huenda tusiyekuwa tunakanyaga.
Sana. Hatari. Ni hatari kabisa Sheikh.
Lakini mpenzi mtazamaji, sasa faida zinaendelea na tupo katika X-ray na tunaamini kuwa tutanufaika nayo.
Naam.
Doktor, tayari umetueleza hii hatua ya kina mama kuwa wanapata ada, wanaondosha baadhi ya sumu ambazo zinakwenda kuathiri katika ubongo, lakini pia na muonekano wao unakuwa si ule wa kawaida.
Sahih.
Na tunataraji kuona alama nyingi ambazo kwazo zitatufana tuendelee kuwakagua wake zetu, ndugu zetu, hali kadhalika watoto zetu.
Sahih. Naam. Naam.
Na mwalimu, tupo tayari kuendelea kuzipata hizo alama zingine.
Sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan tunasema wayahisu bishaiin fil batni kalkuratin yantaqilu min mawdhi'in ila mawdhi'in.
Naam. Naam.
Na huyu mtu ambaye ana mashakili haya, kuna baadhi ya nyakati anaweza akawa anahisi ndani ya tumbo lake kuna kitu kama mpira vile, lakini mpira huo utakuwa unatoka sehemu ya kulia unakuja sehemu ya kushoto, au unatoka sehemu ya kushoto unakwenda sehemu ya kulia.
Naam.
Atakuwa anahisi kama kuna mpira unaofanya kazi hizo katika ndani ya tumbo lake.
Naam.
Waqad tasmau aswatan ghariba kaaswati duyuki wa nabhi lkilabi wa ghairi dhalik. Na kuna baadhi ya nyakati huyu mwenye mashaka kama haya inawezekana akawa anasikia sauti mbalimbali kama sauti za jogoo vile anawika wakati hakuna jogoo hapo, au sauti za majibu yanabweka wakati hakuna, wa ghairi dhalika, na tofauti na hayo. Ni nini? Ni kwa sababu ya ile bukharan summi, mvuke wa sumu ambao unapanda kutoka katika kizazi chake unakwenda katika ubongo. Sasa unatengeneza vijisauti tofauti tofauti katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika waqad yukhallituna kalamahum, kuna wakati mwingine ukiwatazama kama wamepandisha shetani vile, wanapoanguka na kuzimia kama wamepandisha shetani, wanachanganya changanya maneno yao, ndio utaona mtu anaongea lugha ambayo haieleweki katika mazingira kama. Wakati mwingine sio shetani yule, ni bukharan summiyin, ni mvuke wenye sumu ambao unapanda kutoka katika sehemu ya vizazi kwenda katika ubongo, basi unatengeneza matukio ya hali ya namna hiyo. Wayatakallamuna kalimatin ghariba, ndio hapo utaona mtu anaongea maneno ambayo hayapo kabisa, hata lugha haijulikani kabisa. Wale wenzetu wanasema ananena kwa lugha mpya, mashetani tu hayo na mfano hayo. Lakini wayarud lahu dhiqa nafs, lakini kadhalika wayarudu lahu dhiqu nafs, lakini kadhalika utaona hata upumuaji wake unakuwa wa tabu sana, wa shida. Wal khafqan, lakini kadhalika utaona anapata na zile khafqanul qalb, yani moyo unakuwa kama vile unataka kusimama hivi. Wa butlani shahwati taam, na hata akiwa yuko vizuri basi hata ile hali ya hamu ya kula utaona inaondoka. Wal ghithyan, na atakuwa ni mtu ambaye anapata kichefuchefu sana. Walqai, na hata kutapika. Kullu dhalika qabla an-nubat, yani yote hayo yatakuja kabla ya zile naubat hazijakuwa kali sana, yani yale madhara hayajakuwa makali sana, ndio inakuwa katika hali za namna hiyo. Wa amma inda nuba, ama wakati madhara yanapokuwa ameshajitengeneza, fanqita'u nafs, utaona nafsi kwa maana pumzi zinakatika, butlanu lhisi, na hata viungo vinapoteza hisia, walharaka, hawezi hata kutikisika. Lakini utaona wasariru lasnan, na utaona meno yanagandana katika hali ya namna. Wakati mwingine anaweza kung'ata hata ulimi wake katika mazingira kama hayo. Wa adamu as-sam'i illa biusrin, na utaona anapoteza kusikia kwake isipokuwa kwa tabu sana. Kuna nyakati hali ikimkuta ndio utaona anakuwa mtu kiziwi ghafla, wakati hakuwa hivyo katika mazingira kama hayo. Waqad yasmauna alkalama wala yaqdiruna ala aljawab, na kuna wakati mwingine hawa ambao wamepandwa na mvuke wa sumu na inawezekana wakawa wanasemeshwa na watu wanataka kujibu, lakini hawana uwezo wa kujibu. Hii ni hatari sana, kwa sababu ubongo ndio kitu muhimu sana, kikichezewa hiki basi ni hatari katika afya na maisha ya mwanadamu. Wayasghuru nabd, na hata mapigo ya moyo utaona yanakuwa machache sana. Watabrudul atraf, na hata wakati mwingine ukimgusa mikono na miguu utaona imekuwa baridi katika mazingira kama haya. Hii ni hatari sana, inatokana na ikhtinaqu arrahmi, kizazi kinapotengeneza bukharan asummi, mvuke wenye asili ya sumu ambayo itakwenda kuziwia kiwango cha hewa ya oxygen. Maana yake patakuwa patazalishwa hewa ya carbon ambayo ni sumu, na itaanza kwenda katika sehemu ya ubongo. Hapa lazima mtu awe na tatizo la kuanguka na kuzimia zimia. Nini ufanye wewe ambaye bila shaka unajiona katika mashakili kama haya? Hili ndo swali la msingi al-akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Hakika hakika Dr. Sheikh Yusuf Diwani, ni swali ambalo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji atabaki nalo. Nini kifanyike baada tu ya kubaini miongoni mwa viashiria ambavyo vinamuonesha, bila shaka ni mimi, kama sio mimi basi ni mwanangu, kama sio mwanangu basi ni miongoni mwa jamaa zangu wa karibu wanayo mashakili ya namna hii. Kama namna alivyoeleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kamuuliza Dr. Hani Mar'i, kamuuliza na yeye akatupa majibu kwamba bwana, wewe ukiwa na hali ya kujihisi miongoni mwa dalili hizi zilizosemwa, basi nini kifanyike? Ni swali hili nami narudisha tena kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, baada ya kubaini kuwa wapo watu wanaongea lugha mfano wamepandisha mashetani, lakini sio hawa tu, kuna watu wengine wana uwezo pia wakamelala ndani usiku, wanaamka alfajiri, kuna watu wananifuata wanakuja kunichukua. Hii tena kama maelezo ambayo tayari yameonyeshwa dalili, kumbe huenda pia hali za namna hii sio lazima imerogwa, ni sumu tu ambazo zimetoka katika sehemu ya vizazi, zimekwenda katika ubongo, zimeathiri, kumbe lazima apate suluhisho. Nini suluhisho lake? Ndio hapo anajisha swali kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Na mwalimu, baada ya kubaini tayari changamoto kama hizi tunazo au wake zetu au familia zetu au jamaa zetu, nini kifanyike ili waweze kunusurika na mtihani huu wa kupoteza fahamu mara kwa mara?
Sahihi kabisa. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Nini cha kufanya? Cha kufanya ni hiki hapa, ni mkono wa Idi.
Cha kufanya ni hiki hapa, Naam.
Ni mkono wa Idi. Kwa sababu mkono wa Idi ndani yake una mimea takriban 19.
Naam.
Na kama jinsi ambavyo tulivyoona katika darsa letu lililopita, tukielezea uvimbe katika vizazi vya kina mama, tuliona namna alivyotueleza doktor profesor ambaye si mwingine bali alikuwa ni bwana mkubwa Mahmud Hassan Ad-Dimairi.
Naam. Naam. Naam.
Leo tunakwenda kumuona Hani Mar'i, ambapo naye anatueleza miongoni mwa vitu vya msingi inatakiwa kupatikane ndani yake habatu sauda.
Naam. Naam.
Na tukaona miongoni mwa mambo ya msingi, kwa maana kuna aina ya vitu vinavyoitwa ndani ya habat sauda, kuna albita karotin na kuna alboyotin.
Allah.
Lakini katika mazingira kama haya kitaalamu na kimaarifa, maana yake ina uwezo uliokuwa bora sasa wa kutengeneza hemoglobina, hemoglobina ambayo bila shaka itakwenda kufanya vizuri na kusababisha oxygen itembee vizuri katika maeneo yote yanayotakiwa. Kama hilo halitoshi, hufungua mirija ya uzazi ili mtu apate ada katika utaratibu wake.
Naam.
Lakini kama hilo halitoshi, kadhalika huondosha bukharan summi, yani mvuke wenye asili ya sumu ambao unaweza kumpelekea dada huyu akawa na tabia ya kuanguka na kuzimia zimia.
Naam.
Matirio ya miti 19 iliyoingia ndani ya mkono wa Idi bila shaka ni mujarabu sana kwako kwa ajili ya kumaliza mashakili haya. Jaribu sasa, bila shaka utasema alhamdulillah, mashakili yangu yameniondoka, kheri sasa imetawala, afya nimeivuna biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mkono wa Idi ndio mpango mzima, mkono wa Idi ndio habari ya Tanzania, mkono wa Idi ndio habari ya dunia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Sheikh Yusuf Diwan, kwamba suluhu la baada ya kubaini mwanao au mkeo au jamaa yako karibu ana kawaida ya kudondoka na kupoteza fahamu, Suluhu lake ni mkono wa Idi. Kwa material yaliyopo humu ndani, moja kwa moja yatakwenda kukuondoshea mashakili hayo, utabaki ukiwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini kifanyike? Fanya jitihada za maksudi upate mkono wa Idi. Mkono wa Idi utakurejeshea tena faraja, furaha, amani na matumaini tele ambayo uliokuwa umeyapoteza, kwa kuwa mkono wa Idi matirio yake si ya kawaida, yapo katika utaratibu uliokuwa sawasawa, tena utaratibu ambao uliofuata taratibu za kimadaktari na namna ulivyo, unakwenda kurejesha tena faraja, amani na mafanikio tele katika familia, katika mafanikio tele katika afya za wanadamu, lakini pia kuondosha maradhi ya kudondoka na kuzimia. Kwa sababu ipi? Inakwenda kuondosha sumu ambazo zinazalishwa katika vizazi vya kina mama na kumfanya mtu huyu akabaki safi, akawa mpya. Nini ufanye? Mkono wa Idi ndiyo mpango mzima, suluhu Tanzania na dunia kwa ujumla. Sasa hivi habari iliyopo ni mkono wa Idi bwana. Wewe ukitaka mkono wa Idi wasiliana na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na hapo bila shaka utakuwa umeupata mkono wa Idi, na insha Allah utaona tija na mafanikio makubwa kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa kipindi hichi ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Usiache kuwa karibu nasi ili kupata mafanikio na darsa mbalimbali na nini ufanye kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
Mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndio suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.